Unapokuwa unaumwa, hasa hasa kama ni kwa muda mrefu, ni rahisi kuanza kuona kama vile Mungu amekuacha. Hii inatokea hata wakati unapitia shida nyingi na manyanyaso. Lakini je, Mungu anaweza kweli kuwa amekuacha, ameficha uso wake? Hata yule mtu aliyeumwa miaka 38 pale Bethzatha alikuwa anaona ameachwa. Mungu amemwacha na watu wamemwacha. Alipoulizwa na Yesu, je, wataka kuwa mzima? Hakujibu swali, akaanza kuelezea frustrations zake za kuachwa. Akaanza kwa kusema, mimi sina mtu. Unapokuwa katika shida, katika maumivu, katika kuumwa, unaona huna mtu, unaona Mungu amekuacha. Lakini Mungu hajakuacha. Binadamu ndiye anamwacha Mungu, alafu Mungu anamtafuta mwanadamu kama baba amtafutaye mwanaye mpendwa. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Yaani alikuwa anamtafuta. Kinachotutenga na Mungu ni dhambi zetu na uovu wetu. Ndio maana Isaya 59 mstari wa 2 inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hivyo ukitaka kusikia faraja tena ya uwepo wa Mungu, ni lazima umrudie Mungu kwa toba. Hii ndiyo inaleta uponyaji. Kama ambavyo Mungu alimtafuta Adamu kule bustanini, ndivyo mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na wengi katika wale walioponywa na Yesu aliwaambia, umesamehewa dhambi zako. Hata yule mtu pale Bethzatha aliambiwa, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Tubu basi urejee, ili dhambi zako zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.